Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshukuru Wizara ya Uchumi wa Bluu kwa kufanya tamasha la aina yake, kwani huleta utalii hususan utalii wa ndani ya nchi. Amezungumza hayo katika tamasha la Vumba Festival katika kiwanja cha Maisara. Amesema tamasha ya aina hii itasaidia kurudisha mila na desturi zetu.
Watu wanapenda matamasha kama haya, na matamasha kama haya ndani yake kuna manufaa mengi. Hili la leo tumeona, tumeshuhudia mashindano ya ngalawa ambayo tumeurudisha utamaduni wetu, lakini vile vile tunawasaidia watu wenye mahitaji maalum, ambalo ni jambo zuri la kuigwa, la kufanywa kila mara. Lakini vile vile matamasha kama haya yanasaidia kuleta utalii, hususan utalii wa ndani. Na kushukuruni sana ndugu zangu, asanteni sana. Nimefurahi sana. Matamasha kama haya yanarudisha mila na desturi na utamaduni wetu wa aina mbalimbali hapa Zanzibar. Kwa hivyo tutayaunga mkono, tutahakikisha kwamba yanaendelea na kila mwaka yanazidi kufanikiwa.
Naye Waziri wa Uchumi wa Bluu Shabani Ali Osman amesema amehakikisha kila nyumba visiwani Unguja inanukia vumba kwa kupata samaki aina ya jodari.
Mmemsikia Mheshimiwa Rais mwenyewe amekiri hadharani kwamba ni tamasha la aina yake. Kwa hiyo kwetu sisi ambao tumekaa tukatafakari na kubuni wazo hili tunajisikia furaha, kwa sababu kile ambacho tumeweza kukibuni kimetokea kweli na mwisho wa siku kimeleta tija kwa wananchi, lakini kwa nchi yetu kwa ujumla. Tumelitambua sasa hili limekuwa tamasha la kila mwaka na limepata kibali na idhini ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa liende likafanyike kila mwaka. Kwa hiyo manake nini? Ni manake sasa tarehe 31 ya kufungia mwaka kwa kila mwaka itakuwa ni tamasha la aina yake ambalo itategemea kwa mwakani litapewa jina gani, lakini ni tamasha la uchumi wa buluu kwa kushirikiana na taasisi zingine, tamasha la Zanzibar. Mimi nikiwa waziri, nikiwa ndio ambaye nimebuni wazo hili, najisikia faraja. Kwanza mwitikio wa watu ni mkubwa, lakini watu pia tumeweza kuwapa kile ambacho tumewaahidi, na miongoni mwao karibu watu wengi wameridhika, wameonyesha shukurani zao kwa Mheshimiwa Rais, wameonyesha shukurani kwa wizara na taasisi ambazo tumefanya kazi pamoja. Kwa kweli kwangu mimi leo ni siku ya furaha kama walivyokuwa na furaha watu wengine. Tunamaliza mwaka mpya tukiwa na furaha, lakini tutauanza mwaka 25 tukiwa na tabasamu. Tutaendelea kuyafanya matamasha haya kila mara. Ambaye hakushinda leo ajiandae kwa mazoezi ili ashinde tamasha lijalo. Hapa yenyewe sasa hivi tumepata chachu mpya kupitia kauli ya Mheshimiwa Rais. Tunakwenda kukaa tutafakari nini tunaweza tukawaletea wananchi wa Zanzibar, nini tunaweza tukawafanyia watu wa sekta ya uchumi wa bluu, nini tunaweza tukawafanyia wananchi kwa ujumla wao, ili tuifanye Zanzibar iwe na harakati za matamasha kila muda. Mkumbuke hii ni nchi ya kisiwa, ni nchi ya utalii, ni nchi ambayo inatakiwa iwe na kalenda za matukio. Kwa hiyo sisi Wizara ya Uchumi wa Bluu tunakamata hii bendera, tunakwenda sasa kujitathmini na kufikiria kwa nguvu zaidi tunaleta kitu gani mara baada ya kumalizika kwa tamasha hili.
Nao wananchi walioshiriki katika tamasha hili wamesema wameishukuru Serikali ya Mapinduzi kwa jitihada kubwa walioifanya katika sekta mbalimbali hususan Wizara ya Uchumi wa Bluu.
Nawapongeza serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na viongozi wake wote. Hii haijawahi kutokezea Zanzibar. Kwa sasa hivi tunawapongeza viongozi wetu wote na utawala huu tukijaliwa yani uchukue miaka 5 mingine ijayo, miaka na mingine mingine ijayo, miaka 40 naipa 100 kwa 100, miaka 40. Uchumi wa bluu oye!
Samaki hawa wanapewa wananchi kwa roho safi, kwa nia njema, kwa roho safi. Kwa hivyo tuiunge mkono serikali yetu na viongozi wetu kila mara.
Alhamdulillah, nashukuru alhamdulillah kwa kupokea samaki jodari. Tunawashukuru viongozi wetu kwa kutujali, wametujali wananchi wao. Kwa hilo nashukuru alhamdulillah. Mheshimiwa Rais baba, tunamwahidi tutampa zaidi miaka, tumpe 6 kabisa bana. Bala 5 tumpe 6.
Tamasha hili limeambatana na mashindano ya ngalawa ambapo mshindi wa kwanza amepewa milioni 3, mshindi wa pili amepatiwa milioni 2 na kwa upande wa mshindi wa tatu amepatiwa milioni 1. Nikiripoti kutoka VOP TV ni mimi Rayani Hamadi Faki.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.